Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767516191. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Leo watano uliobeba fursa ni upako wa mkoma. Upako wa nani? Upako wa mkoma, si ndio? Kwa lango la upako wa mkoma limebeba fursa zako. Kulikuwepo wakoma wanne. Wakati ndani ya mji kuna njaa, kwenye lango la Samaria kuna wakoma. Bwana akamtuma Elisha aende kwenye lango la Samaria, pale pale waliposimama wakoma, akasema, lisikieni neno la Mungu. Kesho, Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 18. Kumbuka, ndani ya mji wa Samaria kuna mfalme mwenye upako wa kifalme, lakini ana njaa. Watu ndani ya ufalme wa Samaria wanakula vichwa vya punda na mavi ya njiwa, lakini wana upako wa kifalme. Biblia inaeleza waziwazi, kwenye lango la mji wa Samaria akatumwa nabii Elisha, akasema, sikieni enyi malango, kesho majira kama haya unga utakuwa unauzwa hapa kwa shekeli. Alikuwepo jenerali mmoja kwenye lango anayezuia wakoma wasiingie, anayekaa kwenye lango la Samaria. Akamwambia Elisha, hayo maneno yako yanauzi. Hata huyo Mungu angefanya madirisha ya mbinguni, hilo jambo haliwezekani. Elisha akamwambia, we askari, maadamu kuliamini neno la Mungu, chakula utakiona, lakini utakula. Elisha akaondoka, yule askari akabaki langoni anazuia. Wale wakoma wanne walitegemea kula makombo toka ndani ya mji. Ndani ya mji hakuna makombo. Na hizo kawa unamtegemea mtu, kila jioni anaenda kumsalimia, anapakua chakula na kula. Kabla asubuhi unajifanya una roho nzuri, unaenda kumsalimia, kumbe unawahi chai. Ghafla chai hamna. Mwezi wa 9, miujiza bandia bandia, kula bila kufanya kazi kuna kwenda kukoma kwa jina la Yesu. Wala ambao mnamtegemea mjomba, sijui afanye nini ule, mwanangu, kaanzishe mradi wako mwenyewe. Bwana anataka akupeleke hatua nyingine, lazima asababishe jambo.
Huruma ulizohurumiwa zimekufanya ubweteke. Funga buti, kaza roho, mganga Mungu. Kule kuanzia tarehe 1, ukiona waliokuwa na kuchekea ovyo ovyo hawacheki, usije ukasema shetani kajiinua. Mungu ndo ameinuka. Bwana anataka kupeleke viwango vingine. Mwanamke hawezi kuzaa bila uchungu, kwa sababu kuna mtoto anakwenda kuzaliwa, lazima utasukuma kwa uchungu. Mtoto atazaliwa, baraka utaziona, heshima yake itabaki, hutadhalilika tena. Lakini kwenye mlango wale wakoma wakaulizana, tukienda mjini ni njaa tupu, tukibaki kwenye mlango njaa itatuua. Hebu tuende kwenye kambi ya Washami. Tukienda kule Mungu akituhifadhi, haleluya. Wakituua, haleluya, kwa sababu kifo huwezi ukakikimbia. Mungu akisema ufe leo utakufa tu. Wakaamua kuondoka pale kwenye lango, wanakwenda kwenye kambi ya Washami. Mungu anaangalia hatua za mtu, aangalii umbo la mtu, aangalii umri wa mtu, aangalii elimu ya mtu, anaangalia imani ya mtu na hatua za mtu ndani mwa imani. Narudia, Mungu haokoi kwa kimo, hatumii mtu kwa urefu au kwa wembamba, hatumii mtu kwa sababu kasoma sana ama hajasoma sana. Mungu anawapenda wale wampendao, wanaomwamini, atawapa upako na watawatumia. Mkoma ni mtu aliyedharauliwa. Inawezekana ni wewe. Kuna watu wanajua wewe huna msaada. Wakiita watu kwenye vikao hawakuiti, huna cha kuchangia. Lakini leo nataka nikuhakikishe kwa upako wa mkoma watakuita kwenye vikao, wale wale waliokudharau watakusikiliza. Hujanielewa bado? Mkoma ni mtu aliyedharauliwa, rejected person, hajafa lakini anaishi. Unaweza ukaa kwenye shirika hawakushirikishi, kwenye familia ushirikishwi, kwenye ndoa ushirikishwi. Usipasuke moyo, omba upako. Mwambie Bwana, uliyetumia wakoma nitumie na mimi. Upako wa mkoma. Wale wakoma walipoanza hatua ya kwanza, Mungu akaweka upako. Kasome pale. Si wanatembea wanarukaruka hivi, miguu mibovu mibovu ile. Ina matega haijakaa vizuri. Hana shingo ya twiga wala ya nani. Mguu wa kwanza mfalme anasikia kifaru. Mguu wa pili bonge la mzinga. Soma pale, mfalme akawaambia askari wake, twafa. Huyu mfalme wa Israeli kakodi. Mnasikia mingurumo hiyo? Haleluya. Biblia inasema wale askari wa jeshi la Washami wakakimbia, wakaacha vituo vyao vina chakula, fedha, dhahabu. Jamaa wakafika wanaokota tu. Maana yake ni nini? Maana yake nini rafiki yangu? Mungu anachokwenda kufanya kwako, naongea na wewe, kule ulikokuwa unaogopa kwenda kwa sababu una vigezo, kwa maombi haya vigezo vimetimia. Ulienda kwenye interview wakakukataa, omba tena pale pale unakwenda kupata kazi. Sema amina kwa jina la Yesu. Pale pale ulipokataliwa unakwenda ukubaliwa. Unachokosa ni upako wa mkoma.
Ukitembea wanaona mguu wako. Ukipiga hatua wanakuona wewe. Ukifanya hivi wanaona elimu yako. Leo omba upako wa mkoma. Sio kama unanielewa rafiki. Wale wakoma wakafunikwa na upako wa kimungu. Wanafika, walikuwa na njaa ya siku nyingi. Piga misosi, ficha dhahabu, ficha nini. Mwisho wakashindwa kuficha. Wale wale wakoma wanarudi mjini. Swali, mjini walikuwa wanasikia magari, miguu ya vifaru? Wapendwa, mjini walikuwa wanasikia miguu ya vifaru? Maana yake ni nini? Mtoto wako anaweza kubaki mtoto wako, lakini huyo huyo mtoto siku atakapotumika na Mungu akawa na upako, utamuona kama mtoto, utaliona ni jibu la Mungu. Wale wakoma wakarudi kwenye lango, wakamkuta yule yule askari asiyeamini. Wakamwambia, leo tuna habari njema. Miguu ni ile ya ukoma, yani jamaa hawana vidole. Lakini wanakuambia leo tuna habari. Kuna watu wanataka kusikia habari njema toka kwa malaika, nakwambia Mungu anaweza kuleta mkoma. Tunataka kuongea na mfalme. Niambie mimi kawa mbogo. Wakamwambia bwana sikiliza. Unaona hapa dhahabu, almasi, chakula. Wamejaa tele. Akamwambia mmepata wapi? Wakamwambia tumekwenda kwenye kambi ya Washami. Sijui kimewapata watu gani. Hakuna mtu hata mmoja. Akawaambia nyinyi wakoma nyinyi, mmeanza uongo lini? Haya, ngoja nikamwambie mfalme. Akaingia kwa mfalme mwenye upako wa kifalme, lakini ana njaa. Tuna watu wa Mungu, mko hapa mna njaa. Kodi ya nyumba huna, school fees sasa hivi shule inafunguliwa, ndo nakemea kwa jina la Yesu asogeze sensa tena. Kwenye malango yako leo unahitaji upako wa ukoma ukuletee chakula toka kwenye kambi ya Washami. Wale wenye heshima zao wasingeenda kule. Mfalme akamwambia hapana, yule mfalme wa Shami ameweka ambush, ameweka tego la kutuvizia. Hebu tutume watu wawili. Wale jamaa wakaenda na wenyewe wakuta misosi, wakara, wakaficha vya kuficha, wakarudi. Wakamwambia mfalme, maneno haya ni kweli. Swali, kuna mtu aliangalia miguu ya wakoma tena? Nauliza, kuna mtu aliangalia miguu ya wakoma? Baba, mama, leo nadharaulika kwa sababu huna upako. Upako ukiwa juu yako, watu hawataangalia rangi yako, hawataangalia ukoma wako, wataangalia ulichokibeba. Leo beba upako wa mkoma, tembea nao kwenye malango ya fursa. Unaenda we peke yako. Ukifika pale watu wanakusikiliza wewe, wanaona kabisa huyu jamaa ana elimu. Lakini ukibeba upako wa mkoma utafanyika jibu. Nasema utafanyika jibu. Narudia tena, utafanyika jibu katikati ya maprofesa. Lango la sita ni la upako wa mtumwa. Mtu anayetumwa. Mtu anayetumwa, mtumwa, mtu anayetumwa na bwana wake anaweza kuletwa kwenye malango yako. Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 10 hadi wa 20. Wakati mji wa Siklagi na ngome ya Daudi imechomwa, Daudi kamuomba Mungu, kamwambia niwafate hao waliochoma mji, akamwambia fata. Alipofika njiani, watu 200 kati ya 600 wakazimia. Wakakata tamaa, wakamwambia mfalme, hatuendi tena huko sisi vitani, tumechoka na maombi. Daudi anaendelea. Baada ya kuvuka kile kijito cha Bensori, Mbele tu akamkuta mtu mmoja Misri mafueni amelala, mtumwa aliyenunuliwa Misri, anatumikishwa, kalala kwa ugonjwa. Daudi akampa chakula, Daudi akampa maji. Ni mtumwa tu, alikuwa ni wa kukanyagwa tu, lakini akampa maji. Kwa nini alimpa maji? Alitambua huyu huenda kaachwa na Mungu kwa ajili yangu mie. Iliwafundisha wiki iliyopita, acha kupuuza watu. Watu dhaifu Mungu anawatumia. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 27 28, Mungu hutumia vitu vilivyo dhaifu ili aviaibishe vyenye nguvu. Oh, haleluya. Naongea tena, haleluya. Huyo Misri, Daudi akamuuliza, wewe ni nani na umetoka wapi? Akajibu, mimi ni mtumwa. Soma hapa. Unatoka wapi? Akasema, sisi ndio tumeshambulia Negebu na Siklagi, tumechoma miji yenu. Daudi akamuuliza, unaweza ukanipeleka au mabwana zako walipokuwa wanaelekea? Akamwambia, bila shaka, niapie kwa Mungu wako. Halo. Niapie kwa Mungu. Yule mkoma akaingia agano na Daudi. Tayari Mungu wake kabadilika, Mungu wa Daudi akawa ni Mungu wa mtumwa. Yule mtumwa alikuwa na upako gani? Upako wa kuonyesha njia. Niliwauliza jana, unataka kuchimba dhahabu, hutamtumia mtu aliyevaa suti. Unataka chakula kizuri, utaenda kwa mpishi, hata kama ana sura ya kusevu. Hawa wanaosevu kwenye mahoteli mbele sio wapishi. Mpishi yuko jikoni ananuka vitunguu, ana upako wa kupika. Halo. Yule mtumwa kwa upaka aliyokuwa nao akamuongoza Daudi njia. Kasome Wafalme wa Pili sura ya 5. Mtumwa mwenye upako alimuongoza jenerali wa jeshi mwenye ukoma Naamani. Akamwambia, bwana wangu, laiti ungelikuwa Israeli, kule kuna Mungu anaponya. Lile neno likamuingia Naamani. Akaenda kwa mfalme kuomba kibali, lakini aliyeleta habari njema ni mtumwa. Huyu mtumwa akawaongoza wana wa Israeli. Ina maana gani? Chini yako Mungu atakuwekea watu. Watu wao watumie vizuri ili kufikia hatima ya fursa zao. Wakati wao wanamshukuru Mungu, na wewe unamshukuru Mungu kuwapata. Kwenye duka lako utakuwa na wafanyakazi. Kwa lugha ya kibiashara ni watumwa wako, wanakutumikia, unawalipa mshahara. Lakini duka lako likiuza, duka lako likistawi, sifa inakuja kwako, lakini sifa imetoka kwenye upako wa mtumwa. Kwa mtumwa amebeba fursa zako. Na uweze ukaletewa msichana wa kazi nyumbani mwako, muangalie mara mbili mbili. Kuna mwingine amebeba lango la baraka, kukaa kwako tu ni neema. Siku moja sisi tulipata mfanyakazi mmoja, kumbe mchawi. Mama kaletewa sitoka wapi huko, Mimi toka zangu kanisani naingia tu, tunakutana marangoni, alifunga mizigo na kuondoka. Kwanza begi ameliacha. Halo. Ni mtumwa ambaye hana upako wa kukaa kwenye malango yangu, lakini kuna mtumwa atakaa kwenye malango yako, atabeba watoto wako, atafanyika baraka kwako na kwa wengine. Uwe na macho, kacha na begi. Tunampigia anasema, oh, bibi yangu ameniambia niondoke. Mmeonana na bibi saa ngapi? Unanielewa vizuri? Punga mkono ananielewa. Naomba nikufundishe rafiki yangu, tusiwe na haraka. Kwa kama wachawi wanaweza kuweka upako wao wa kichawi kwa watoto wanaokuja kwetu, je, Mungu hawezi kuweka upako wao kwa watoto wanaokuja kwetu? Vice versa. Mungu anatumia mtu. Kwa kwenye malango yako, wale wasaidizi wako lazima uwaombee wawe na upako ili vitu vyako visife. Ndio maana yangu. Sasa kuna mwingine uombeaji wafanyakazi wako, kazi yako kufoka. Waombee. Kama unataka hawa wafanyike daraja la kufika unakotaka kufika, waombee kwanza. Naambia wanangu tushikane mikono bila kujali dini zao. Si wameajiriwa kwako? Tushikane mikono asubuhi kabla ya kufungua hapa bwana. Bwana, si utafanya kazi kwa mrokole kweli kweli. Da, mrokole yule bwana, kila kitu maombi. Hatujafungua duka maombi, hatujarara maombi. Siku wako hana option. Kuna mwingine nilipomgundua ni mchawi, nikaitisha ibada nyumbani. Tulipoanza kuabudu nikamkamata. Akasema yote na mipanga aliyokuja kuifanya. Alikuwa ni agent wa shetani, kapandikizwa kama house girl, lakini anatafuta huduma yangu. Nilipogundua, kwa sababu nilikuwa namwangalia, naona anaangalia pembeni, namwangalia anaangalia pembeni, nikasema huyu kumpata sio kwenye milango ya kutokea, kwenye mlango wa ibada. Tukutane sebuleni, amri, hakuna mtu leo kwenda kushoto kulia, wote sebuleni. Kumi na mimi namvizia wa kwangu hapo. Kwanza kafiri nafanya ibada, kumi na vizia mtu nikamate. Nikamkamata, tukamrudisha kwao. Hatukai na wachawi kwenye nyumba zetu. Si nakaa na mchawi atabadilika kwenda zake, aende nyumbani kwao. Anayeokoa ni Yesu, sio wewe. Acha mbwembwe. Tarogwa yeye. Kama mchawi anakuroga rogo, naosha vyombo wewe, alafu unakuwa mjamjaja sasa. Unaweza ukaona amka asubuhi umechoka, kumbe house girl anawafanyisha kazi. Kisha gundua hafai, tupa nje ya lango. Weka makofi ya shangwe na vigeregere.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo